SUMATRA inawakumbusha wamiliki wote wa pikipiki na bajaji zinazosafirisha abiria kibiashara kukata leseni halali za SUMATRA. Leseni zinapatikana katika ofisi za halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kote nchini na ofisi za SUMATRA. Peleka maombi yako sasa yakiambatanishwa na kadi ya usajili wa chombo husika. Masharti ya leseni za usafirishaji abiria kwa mujibu wa sheria yatazingatiwa. Kumbuka, kutoa huduma ya kusafirisha abiria bila leseni ni kinyume cha sheria.
Mtazamaji, kwa mara nyingine nakukaribisha sana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo, ambapo kama ilivyo ada kipindi hiki hukufikia kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA. Kwa majina naitwa Salum Pazi, na leo hii tunaendelea na programu zetu katika jiji la Dar es Salaam, ambapo leo hii tuko maeneo ya kituo cha pikipiki za magurudumu matatu, stendi ya mabasi Makumbusho, na mada yetu mezani basi tunajadili kanuni za usafirishaji abiria kwa pikipiki za magurudumu matatu. Je, umri na idadi inazingatiwa? Karibu tuende pamoja mpaka mwisho wa kipindi tuweze kushuhudia wanatuambiaje wadau wetu hawa wasafirishaji wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji. Karibu sana.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Leo tunazungumzia kuhusu kanuni za usafirishaji abiria kwa bajaji au pikipiki za magurudumu matatu. Je, idadi na kanuni zinazingatiwa? Hem, niambie.
Idadi na kanuni kwa hapa zinazingatiwa. Maana mapolisi nao wanazunguka zunguka kuhakikisha kwamba tunaenda sawa na watu, sio tukasababisha ajali. Idadi ya abiria ni watatu nyuma tunaweka na abiria na dereva akiwa ni wanne. Kwa hiyo kama utazidisha zaidi ya hapo, ina maana lazima watatokea popote, yani watatokea tu, maana usalama wa barabarani ni mwingi. Na watakapokusimamisha lazima wakushurutishe.
Okay. Sawa, lakini nyinyi kwa nyinyi mna utaratibu wa kupeana hamasa labda kama bajaji mmoja na mwingine ili aweze kuzingatia kanuni hizo?
Kupeana hamasa ni tunapeana sana kwa vijiwe kama vijiwe bwana, unapopakia tofauti unaambiwa bwana acha, maana hiyo yenyewe ni hatari kwa hiyo na abiria uliowabeba.
Sasa unaelewa nini kuhusu umri ambao unakubalika kwa mujibu wa kanuni za usafirishaji abiria kwa bajaji yako? Ni miaka mingapi kupanda juu au miaka mingapi kushuka chini mtu haruhusiwi kusafiri peke yake ndani ya bajaji yako?
Kwa kanuni zao SUMATRA, maana ukienda kukata wamekuorodheshea pale sheria zao, wanakuambia ni asiwe chini ya miaka 9. Yaani kuanzia miaka 9 kupanda juu, ila anaposhusha anapokuja miaka 9 kushuka chini umekuwa hujaenda sawa. Walichoandika ni miaka 9 kupanda juu, ndio ninachokijua mimi.
Lakini wewe unafahamu idadi ya abiria wangapi unatakiwa kubeba kwenye bajaji yako?
Mimi nafahamu idadi ya abiria kubeba kwenye bajaji ni abiria watatu, na mimi nikiwemo nakuwa wanne, mimi kama dereva.
Kwa hiyo wakija abiria zaidi ya watano wanataka kupanda bajaji moja, nyinyi huwa mnachukua jukumu gani labda kuwaelimisha au kujadili nao, na wao huwa wanatoa maelezo gani kwa mfano?
Sisi wakifika hapa, sisi tuna utaratibu hapa, tunawapakia abiria watatu. Wakija kama watano hivi, wanang'ang'ania kufuatana na kipato chao, wanataka wafike sehemu watumie, kwa mfano wanaenda Mwananyamala hospitali watumie shilingi 2000. Sisi waga tunawakatalia, si unajua na hali ngumu hapa. Baadhi ya madereva bajaji wengine wanawabeba hao watano wanaondoka nao, lakini kwa sisi hapa kwenye kijiwe chetu hapa, sisi hilo tunakataa kabisa ile hapa. Wakija watano wabebe watatu kwa wawili waondoke zao.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Hem, nitajie athari ambazo zinatokana na kubeba watoto wenye umri wa kuanzia miaka 9 kushuka chini, lakini pia nitataka unitajie athari za kubeba watu abiria zaidi ya watatu kwenye bajaji moja.
Sasa naanza na watoto. Mtoto ukimbeba, ukiwabeba watoto chini ya miaka 9, athari yake unajua humu ni barabarani na hiki ni chombo cha moto, unaweza ukakutana na kitu kidogo ukapiga kona, mtoto kaanguka. Wazazi, ukiachia watoto peke yao kwenye bajaji, akipanda peke yake anaweza akawa anatembeza, mimi naendesha bajaji kama dereva bajaji, akaona kitu cha kuchezea chini akakirukia. Nasema hivyo kwa sababu iliwahi kutokea. Kuna dereva mwenzetu alikuwa anaendesha, sasa amefika maeneo ya Mbagala Mbagala huku uwanja wa Taifa huku, akaona kitu, mtoto akawa alivyokaa huku pembeni, aliwalipakia watoto, akaona kitu chini akakirukia chini kikaanguka. Kwa bahati nzuri kulikuwa na polisi pembeni, ile polisi aliona mchezo ule pale, ikabidi yani Alisevu lile tatizo na alipeleke mbele.
Unapompandisha mtoto ambaye asiyevuka miaka 9, huyo akili ya kujua kama hapa nipo kwenye chombo ambacho kinachotembea barabarani hana. Mara nyingi sana sana tunaonaga watoto wenye miaka 8 mpaka 9 ni watu ambao wanawategemezi wazazi wawaongoze kuvuka barabara na maeneo mengine. Na hata kadhalika kwenye chombo hivyo hivyo, ukimwacha anapopanda peke yake kwenye siti, alafu una drive huku kupe peke yake, mtoto anaweza akadondoka chini, kwa sababu uwezo wa kutambua kama nipo kwenye chombo hatarishi hana. Uwezo wa kujua hapa bwana nishikie hapa labda nitakuwa salama hana. Yeye anachojua labda kama yupo sehemu salama tu labda ardhini, hawezi kujua kama nipo kwenye chombo husika. Kwa hiyo nadhani sheria iliangalia hivyo. Kwa hiyo naomba lizingatiwe hilo, ni kwamba marufuku kwa wenye bajaji pamoja na bodaboda kubeba watoto ambao hawajazidisha miaka 9 kuendelea.
Tuambie, una wito gani kwa wasafirishaji wenzako ambao wanavunja utaratibu huu ambao nashukuru umeonekana unaofahamu vizuri sana?
Kwa mimi binafsi kama Bwana Kitomari nilikuwa nawaomba madereva wenzangu, tuwapo barabarani humu tunapakia abiria tu, tunajitahidi kuzitii zile sheria walizotupa SUMATRA. Maana wanavyotupa zile SUMATRA ni kwamba wanaelewa kwamba tunavyobeba huku ni roho za watu. Kwa hiyo tunavyokuwa huku, hata kama wakija watu wanataka mwabebe wanne, basi mkatalia achukue hata bodaboda akufuate kwa nyuma. So unabeba mtu watu wanne kwa mbele, mmepakizana wawili, wengine wako watatu, unakuwa mmevunja sheria. Mbali na kukamatwa tu, lakini hata wewe mwenyewe ukiwa barabarani unakuwa haupo sawa.
Wito wangu kwa madereva bajaji wa hapa sana sana hapa Dar es Salaam na hasa mtaa huu wa Makumbusho, kubeba abiria zaidi ya watu watatu, hiyo ni madhara makubwa, kwa sababu hapa unaweza hata ukaendesha ukakosa balance ile pale ukagonga, hiyo ni madhara makubwa. Tufuate sheria zilizoelekezwa na SUMATRA.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, basi kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, ambapo SUMATRA tuko mitaani jijini Dar es Salaam, ambapo tunaongea na wenzetu wasafirishaji kwa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji. Tumewasikiliza madereva au wasafirishaji hawa, lakini upande wa pili nataka nikulete tuwasikilize abiria ambao ndio wateja wa wasafirishaji hawa. Je, wanasemaje kuhusu kanuni za usafirishaji kwa pikipiki za magurudumu matatu? Kigezo cha umri na idadi ya abiria kinazingatiwa? Twende pamoja.
Ya umri haizingatiwi sana, kwa sababu naona kuna baadhi ya watu ambao wengine ni wadogo kwanza kiumri, alafu pia ni madereva wa bajaji, alafu pia watoto wadogo sometimes wengine wanatumwa shuleni na wazazi wao, unakuta mtoto anakuja yuko peke yake kwenye bajaji anapanda yeye kama yeye. Hiyo kidogo ni issue. Lakini kwenye upande wa abiria, kwa madereva wengi ambao wako hapa Dar es Salaam naona wanajitahidi, yani unakuta dereva ana limit kwamba watu mwisho watatu wangapi. Tuseme hata tatizo huwa linakuja kwa abiria wenyewe, kama labda wako zaidi ya watatu wanne na wanataka wapande bajaji moja, ndio uelewa kidogo sio sana. Labda naona huko ndio angalau SUMATRA mngeweka mkazo zaidi kuelimisha watu kwamba abiria idadi inatakiwa iwe mwisho hapa. Lakini kwa upande wa madereva, upande wa abiria kidogo wanajitahidi kwa hapa Dar es Salaam, sio kama mikoani. Mikoani kidogo ni tatizo.
Naona vibaya kwa sababu watoto wanaweza wakaanguka, wakapata kuumia. Inakuwa sio vizuri. Wazazi wawe waangalifu kuangalia watoto wao wanapopanda bajaji. Wasizidishe watoto wengi zaidi ya 10, wengine wapandisha hadi 10, ndio hivyo inakuwa tatizo. Unatakiwa uwe mzazi mwenyewe na unampeleka mtoto wako shule labda.
Kwa maoni yangu, kutokana na kanuni za usafirishaji wa usafiri wa magurudumu matatu, kanuni hazizingatiwi mara nyingi kwa sababu watu wanapanda bajaji watu zaidi ya watatu. Mimi naona hii inatokana mara nyingi na uwezo wa watu. Unakuta watu wapo wengi lakini wana kiasi kidogo cha kipato. Kwa hiyo wanaona bora atoe hela kidogo lakini wasafiri wengi. Pia wanafunzi, wazazi wengi wanaamini usafiri wa bajaji wanawasafirisha watoto chini ya umri kwenda mashuleni, ambao hiyo ni kinyume na kanuni za usafirishaji. Tatizo hili naona linaanzia kwanza kwa sisi abiria, maana mara nyingi sisi abiria ndio ambao tunawashawishi madereva watubebe zaidi ya kiasi. Kwa hiyo naona kuanzia mabadiliko yaanzie kwetu sisi. Tunatakiwa sisi tuone, tuzingatie hizi kanuni za SUMATRA kwamba tupande idadi iwe ni watatu na wanne ni dereva. Pia wazazi na hapa rai kwamba sio vizuri kuwasafirisha watoto peke yao, wawe na wasaidizi au watu wengine ambao wataweza kuwa nao katika hizo vyombo vya usafiri.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Mtazamaji, baada ya kuwasikiliza abiria na wadau mbalimbali katika mada yetu inayosema kanuni za usafirishaji abiria kwa pikipiki za magurudumu matatu, je, kigezo cha umri na idadi ya abiria kinazingatiwa?
Nimeona nitakuwa nimekutendea haki zaidi ni kufikisha mezani kwa mkurugenzi wa huduma za sheria SUMATRA, Mama Tumaini Slaa, na yeye atatueleza kwa upande wake kisheria zaidi kanuni hizi zinasemaje na mtu ambaye atathibitika kukiuka kanuni hizi kuna adhabu gani. Basi karibu tuweze kumsikiliza Mama Tumaini Slaa.
Kwanza kanuni zipo kwa sababu uendeshaji wa pikipiki pamoja na pikipiki ya magurudumu matatu kwa ajili ya biashara imeruhusiwa. Mwaka 2009 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilibadilisha sheria au lilifanya marekebisho ya sheria ya leseni kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Hiyo inaitwa Transport Licensing Act ya mwaka 1973, na kuingiza usafiri wa bajaji au wanaita usafiri wa pikipiki za magurudumu matatu au usafiri wa magurudumu mawili, pikipiki za kawaida au bodaboda ziweze kutoa usafiri kwa abiria. Kwa ajili hiyo usafiri huu ndio sababu tunasema uko kisheria, na ukisha kuwepo kisheria unahitaji kudhibitiwa. Kwa hiyo kanuni hizo ambazo zilipitishwa mwaka 2010 na Mheshimiwa Waziri zinaeleza kuhusiana na masharti, kwa sababu kila anayefanya biashara ya kubeba abiria amepewa masharti. Bodaboda amepewa masharti ambaye ndio hiyo pikipiki za magurudumu mawili, bajaji ambaye ni pikipiki za magurudumu matatu naye amepewa masharti, daladala na kadhalika. Sasa kwa pikipiki za magurudumu matatu ni kwamba kanuni na zenyewe zinasema mtoto huyo huyo wa miaka 10 au chini anaweza kuingia kwenye pikipiki za magurudumu matatu, lakini awe na mtu mzima. Hiyo ni mojawapo tu ya masharti. Masharti yako mengi. Kwa mfano kwenye pikipiki za magurudumu matatu anaambiwa kwamba hakikishe milango kote kuwili kumezibwa ili watu wasidondoke na vitu kama hivyo. Kanuni pia inaeleza, na hiyo ni mojawapo ya sharti, inaeleza kwamba kwa pikipiki ya magurudumu matatu abiria ni watatu tu na dereva wanne. Kwa hiyo nyuma ndo abiria watatu, anaweza akabeba chini hapo, lakini asizidishe abiria watatu, na dereva anakaa peke yake kule mbele. Kwa hiyo kwa ujumla ile pikipiki ya magurudumu matatu au wengi wamezoea kuita bajaji inatakiwa ibebe watu wanne pamoja na dereva ni wanne. Kwa hiyo abiria watatu, dereva wanne.
Upande wa adhabu ikoje kwa watakaothibitika kukiuka kanuni hizi?
Kanuni zile ambazo zilipitishwa mwaka 2010 na Mheshimiwa Waziri zimeeleza kuhusu adhabu. Adhabu kidogo ni kali kwa sababu inaeleza kwamba mtu anayekiuka masharti, na masharti yako mengi, na sharti mojawapo ndo kama hilo la kubeba abiria na pia kuhakikisha kwamba habebi mtoto wa chini ya miaka 10, au kama anambeba ambebe kwenye na mtu mzima kwa pikipiki ya magurudumu matatu. Adhabu ni nasema kwenye kifungu cha adhabu inasema kwamba huyo mtu atakayepatikana na hilo kosa anatakiwa kulipa faini kama atapatikana na kosa isiyozidi 100,000 na isiyopungua 50,000. Pia kuna kifungo, anaweza akafungwa kwenye kifungo cha miezi 6 au chini ya hapo, inategemea na kosa lenyewe likoje, lakini inasema sio chini ya miezi 6 na sio zaidi ya mwaka mmoja.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Wito ambao ninao kwanza kwa wazazi, wajue hapa kuna suala la usalama, usalama wa watoto. Na waelewe pia kwamba unapompakiza mtoto kwenye pikipiki ya magurudumu mawili, ni usalama wake unaweka kwenye mashaka. Kwa hiyo wito ni kwamba waelewe kwamba hilo ni kosa, na kwa upande wa madereva pia wajue kwamba hilo ni kosa. Kwa upande wa wazazi au watu wazima wanaopakiza watoto wajue ni usalama, ni swala la usalama zaidi kwa wao. Lakini kwa upande wa dereva au mwenye pikipiki ya magurudumu yote wajue kwamba ni swala la usalama kwanza, lakini pia kuna adhabu. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia sheria kwa ajili ya usalama wa abiria wetu wanaopanda kwenye hizo pikipiki au bajaji.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo kutoka SUMATRA hatuna la ziada. Tumeweza kuwasikia wadau mbalimbali wakiweza kutoa maoni yao katika mada yetu hii ya leo, ambapo tumekuwa tukijadili Kuhusu kanuni za usafirishaji kwa kutumia pikipiki za magurudumu matatu, yaani bajaji. Je, kigezo cha umri na idadi ya abiria kinazingatiwa? Na pamoja na maoni mbalimbali tuliweza kuyasikia, nasi SUMATRA tunakuambia waweza tembelea tovuti yetu kama inavyoonekana katika runinga yako hapo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kuweza kutoa maoni yako zaidi na kuona taarifa zingine mbalimbali ambazo zipo katika kurasa hizo. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaji wa kipindi hiki, mimi naitwa Salum Pazi na tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.
SUMATRA inawakumbusha wamiliki wote wa pikipiki na bajaji zinazosafirisha abiria kibiashara kukata leseni halali za SUMATRA. Leseni zinapatikana katika ofisi za halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kote nchini na ofisi za SUMATRA. Peleka maombi yako sasa yakiambatanishwa na kadi ya usajili wa chombo husika. Masharti ya leseni za usafirishaji abiria kwa mujibu wa sheria yatazingatiwa. Kumbuka, kutoa huduma ya kusafirisha abiria bila leseni ni kinyume cha sheria.